Oi, hii ni copy and paste ya About Bongo TV. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho, na copy and paste ya leo nataka wewe ndo ufanye maamuzi, wewe ndo uwe judge kwenye hiki ambacho utakitazama. Mapema mwezi wa pili mwaka huu Bad Bunny aliperform kwenye halftime ya Super Bowl, na nilikuletea hiyo story nikakupa recap ya kila ambacho Bad Bunny alikifanya kuanzia setup, uandaaji wa show yake, ile energy. Ilikuwa show moja nyosho sana, ilikuwa ni moja kati ya shows ambazo imeendelea kusumbua. Imagine mpaka sasa hivi Roc Nation wanaendelea tu kutoa data ya show hiyo, na mpaka sasa hivi wanadai imekusanya watazamaji zaidi ya bilioni 4, yani hiyo ni worldwide, na inazidi kuonyesha namna ambavyo performance ya Bad Bunny kwenye halftime ya Super Bowl imekuwa ni greatest of all time. Yani so far msanii ambaye atakuja kuivunja hiyo record, pana kazi kubwa sana ya kufanya. Back to business. Kama uliangalia vizuri, najua kuna vingi ambavyo ulivizingatia, ile setup na nini, muonekano, maunyama mengi ambayo yalikuwa yamefanyika. Sasa juzi imetoka video ya single ya Harmonize akiwa na Mbosso inayoitwa Leo. Kwanza tazama kipande hiki hapa kifupi tu kutokea kwenye performance ya Bad Bunny kwenye halftime ya Super Bowl. Umekiona eh? Sasa tazama kipande hiki hapa pia ambacho kinapatikana kwenye video ya Harmonize featuring Mbosso Leo. Oi, Misty Neno, nataka nisikie komenti yako. Kuna mfanano wowote kati ya hivi vipande viwili, labda idea, setup ama chochote ambacho unahisi kinafanana, au kirahisi kabisa tuseme Harmonize na Mbosso wamekopi kwenye performance ya Bad Bunny kwenye Super Bowl? Nataka nisikie maoni yako hapo chini. Mimi ni mshikaji wako Raba Love Huncho, na hii ni copy and paste ya About Bongo TV.
About Bongo TV.